Lupaso wana Simba kama unavyoweza kuona wakiwa wametaradadi na uzi wao mweupe wakiwa wamenoga kabisa. Huyu mbele yetu leo hii ni Mzaramo, wengi wameshindwa kumtambua mara baada ya kuvua kile kikofia chake cha ushindi. Kwanza, nini siri ya hili cheko tunaliona usoni mwako?
Cheko hili lipo kwa sababu timu yetu imerudi kwenye ligi, na kama imerudi kwenye ligi tunatakiwa tuangalie kwenye hisabati zetu, twende kule alipokuwa mwenzetu. Kwa hiyo mwenzetu tunamsubiria tu, ye kila anapocheza na sisi tutacheza, ili mradi tufike kule, na tuna uhakika kule tutafika.
Ndio mmeweza kuzipunguza alama mpaka zimefikia 8 hivi sasa. Unaona mkienda na kasi hii na kuweza kumfikia mtani?
Atabaki yeye kutufata sisi tukimzidi tatu. Sio hii kufikia tu, tutafika na tutamvuka. Kwa sababu sasa hivi ndio ligi inakwenda mwisho mwisho, kila timu imejipanga, inataka kufika kwenye malengo iliyojiwekea. Ina maana tunapokwenda sasa hivi sasa. Si umeona sasa hivi unaona yale mambo ya Chiko Ushindi hakuna pochi. Unaona timu, kila timu inapambana. Kwa hiyo ina maana kama unapambana, yeye tumezoea kwamba katika mapambano yake bila Chiko Ushindi hawezi kufanya vizuri.
Ina maana kwa hivyo hivi sasa kwa Yanga alipofikia akiwa mmeachana alama 8, unaona kabisa kwamba mnaenda kumfikia na kumzidi kwa gepu la alama 3 kama nikinukuu ulivyozungumza awali.
Kabisa kabisa bila wasiwasi. Wewe unaona sisi tunawajua miaka yote, tunasema kwamba chiriku mzee hategwi kwa makapi.
Nini kinakupa imani Mzaramo?
Kwa hiyo ina maana sie huyu tushamjua na hisabati yake tushaijua. Wapi anakwama, wapi anakwama, wapi anakwama. Alafu sisi tutakapokwenda tunakuwa wale wote waliokuwa wametusumbua kile tunawapa pumzi ya moto. Unaona huyu alitusumbua kule kwawe tayari juzi Ruvu Shooting kasema maneno mengi, kala kile kipigo ambacho halali yake, kwa sababu alituuliza, msemaji wao alisema sita tumetoa wapi, tukaambia tulitoa hapa hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo leo kwa kuwa we mdomo wako kidogo hujapanuka sana, tunapiga hizi nne zimetosha. Kwa hiyo kila atakayekuja sasa hivi sisi kwetu fainali tunashinda, wachezaji washapumzika, wako vizuri, kikosi chetu kipana, wachezaji wengine wapo sasa hivi wana majeraha wanapumzika, wengine watacheza. Wale ambayo wanataka kuonyesha kwamba sisi bado tunastahili kuchezea Simba, unaona, unamuona Muzamiru Yasini, unamuona Boko sasa hivi naye karudi, lakini ukimwangalia Kibu sasa hivi ana uchungu, ana uchu, umeona. Lakini ukiwaangalia kila mchezaji unamuona mzee wa kusambaza upendo Bwalia, Bwalia kila mpira ule katikati ukiwepo, ukiona anacheza basi yeye wake. Kwa hiyo ina maana kikosi chetu ni kizuri na kinafanya vizuri. Kwa hiyo tunakitengeneza kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu.
Naam, na Enoki Inonga Baka leo alionekana kwenye safu ya kiungo. Imekuwa nadra sana na ni kama surprise hivi ambayo mmepatiwa na kocha Pablo Franco Martin. Pengine mmeridhishwa na performance ya beki wenu Kisiki leo kucheza kwenye safu ya kiungo?
Ukihesabu namba 6, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, yule Inonga zote anacheza. Na kama siku unaona labda uwanja una mashimo mashimo una nini, unaweza hata ukamtupa namba 9 kule aweze kukaa na mipira ya juu awasubirie kina Sako waje. Kwa hiyo ina maana Inonga anafanya yote, lakini usiseme Inonga tu. Ukimwangalia Wawa ana drive vizuri mipira akiwa anaondoka. Namba 6 pia anaweza kucheza vizuri kuanzia 6 kuja huku kote wanacheza. Kwa hiyo Simba sisi kila mchezaji ni kiraka. Unamuona Muzamiru kote anacheza, unaweza winga midfield anacheza namba 8, namba 6, fullback ya kulia. Ina maana Simba kila wachezaji waliokuwepo wako vizuri.
Mmemkosa Bernard Morrison pamoja na Lili Clatous Chota Chama kwa mara nyingine tena, Sadio Kanouté alikadhalika Mkude. Pengine kuna pengo lolote ambalo mmeliona siku hii ya leo?
Pengo hakuna kwa sababu tunasema kabisa tuna kikosi kipana. Ingekuwa wenzetu wale kumbi kumbi ingewapa tabu, lakini kwa sisi hata akosekane nani, kwa sababu ukimwangalia Kanoti ni mzuri, ukimwangalia Jonas ni mzuri, umeona, ukimwangalia hata Mugalu, Molson, Chama, wote ni wazuri, lakini leo umemuona Banda amestaajabisha watu, lakini ukimwangalia Sako kama kawaida yake hamna mtu anayombeza kwenye kiwango chake. Kwa hiyo ina maana Simba tukisema kila mchezaji ni mzuri, tumesajili vizuri. Ukikaa ukiangalia wenzetu kumbi kumbi, wewe unaangalia sasa hivi kweli hata yule nani Yesu anafaa kucheza akacheza yeye kuliko Faridi. Wamemsajili si shida. Mwangalie Chiko Ushindi, unaweza kumfananisha na Mwinuke, Gibson Mwinuke? Huwezi. Wanasajili wanatupa hela zao tu, furaha yao iko kwa Mayele, lakini juzi imepotea ile furaha, watu wote wameanza lawama. Na nilikwambia mimi walivyo wale kama ndugu wa mume, shida nyingi.
Kwa hiyo ina maana sisi tunajua tu hii shida itazidi, wataanza kupiga kelele sana kwa sababu sisi ndo tunakwenda tena kumkamata alipo. Toka wameanza sijui 14 ngapi, zimebaki 8 hizo. Hizo 8 nayo kuna kishimo hapo kipo, kile kishimo kikishafukuka tu basi zile 8 zitapungua, akienda huko zinapungua, mwisho wa siku unaona kabaki na 0, mara tunamuongoza sie 3.
Kibu Dennis pamoja na mtu mzima John Raphael Bocco wametupia ikiwa ni goli 4 ndani ya mechi 2 kwa ujumla wao wote. Pengine mnaweza mkaizungumziaje performance ya wachezaji wako wapendwa wawili?
Na mwamuzi tu alivyoyafanya, lakini leo ilikuwa kila mtu anaondoka na magoli mawili mawili mpaka matatu. Lakini pia tutazema kila mechi utawaona wale lazima warudi kambani, kila mechi, kila mechi, kwa sababu hatuko bize, wachezaji wote wanajituma, basi utaona kila mechi wanarudi kambani. Kwa
Naweza kusema sasa mmerudi.
kambani tumerudi. Kwa hiyo kila tutakayemkamata atapata tabu, na wale uliowaona hawafungi sasa watafunga. Idadi sasa itakuja juu. Ukiangalia wenzetu hao wafungaji wao, ukimwacha yule mmoja, wale wengine, alafu angalia kwa tusie wengine, utawaona uwiano ukoje. Wetu wako juu, lakini yule yule anayeongoza yule, basi tutananiu, kwa sababu ndugu zetu kivyo vyote vile tukae tukijua ndugu zetu wamekuwa kama mabumbuazi. Ndio maana unamuona mshabiki huyu anasema nimempa mke wangu, nampa na mie mwenyewe, kwa sababu ng'ombe nishampa, nitampa zawadi gani? Si unawaona ule ni ulimbukeni, kwa sababu ukiukumbuka mfungaji wao ambaye walikuwa nayo hawampendi alikuwa David Molinga, alifikisha goli 13, lakini waliobakia wengi tokea miaka hiyo hakuna. Uliona Sapongi sijui hamna kitu, uliona yule mwingine nani Yipe hamna kitu, yani wote walikuwa hamna kitu. Yule mwimba taarabu alokwenda naniu alokwenda Berkane hamna kitu. Kwa hiyo ina maana sasa hivi wamepata. Hapana, sio Tuisila, mwike mwingine namba 9, mwimba taarabu alikuwa na Tuisila. Ndio huyo huyo, nyie mnakuwa mjui. Hamna kitu, mzee wa vidole juu. Kwa hiyo ina maana lazima sasa hivi wawe na muhaho wa kuangalia nani. Sasa mtu 12, sasa ukimwangalia Mpole nao mashabiki wampe nini yule? Mpole si unamuona yuko pale pale. Kwa hiyo wampe nini? Sasa unaangalia yule tayari sisi tushampiga roba. Mpole utaona anakuja na sio anakuja, mwisho wa siku utashangaa mfungaji bora anatoka Simba.
Naam, huyu alikuwa ni MZARAMO bwana, lakini tunataka MZARAMO usituache hivi hivi. Naomba kwa uchache sana utupe jina la pira la leo. Pira la leo unatuacha na msemo gani MZARAMO?
Hii leo tumefanya matayasari tu, lakini habari kamili tunazipeleka Mwanza. Tuache tukutane nao Mwanza FA, tunajua tutawatibua zaidi. Washatibuka, sasa watatibuka zaidi.
Bwana, shukrani sana.